Matumaini yangu mzima mwenye afya tele, mfuatiliaji na msikilizaji wa Baharia TV. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele kutoka hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaidi ya madaraja manne wilaya ya Kilwa mkoani Lindi katika barabara iendayo Dar es Salaam imesombwa na maji, hivyo kukata mawasiliano kwenye mikoa ya kusini. Hali hiyo inatokana na madhara ya kimbunga Hidaya kinachosababisha mvua kubwa katika mikoa ya Lindi na Mtwara. Mkuu wa wilaya ya Kilwa Mohamed Nyundo amesema takwimu za juzi Mei 3 na jana Mei 4, 2024 zinaonyesha kuwapo mvua kubwa zinazotokana na kimbunga Hidaya. Hata hivyo, amesema mvua zimesababisha zaidi ya madaraja manne katika yakiwemo ya Somanga, Mikerengende na la mto Matandu, huku baadhi ya vijiji vikiwa vimezingirwa na maji. Utaratibu ni mkubwa, hatuwezi kurekebisha kwa kipindi kifupi. Tumeshauri watu wasitishe safari au wazunguke Songea, mkoa wa Ruvuma kama ni dharura, ili wasije kuathirika. Ni vyema watu wa Lindi wapaki Lindi na walioko njiani warudi. Uharibifu ni mkubwa zaidi kutokana na taarifa zinazoripotiwa na TMA. Vipo vijiji ambavyo vimezungukwa na maji katika kata ya Masoko, Mto Matandu, Songasi, Mitole, Likwatu, Mavuji na Machakama. Zaidi ya watu 70 wako hatarini na maeneo hayafikiki kabisa. Meneja wa wakala wa barabara Tanzania TANROADS mkoa wa Lindi, Emili Zengo, amesema Somanga Mtama tuta la barabara limesombwa na maji ikiwa ni athari ya kimbunga Hidaya. Baada ya mvua kunyesha kwa wingi katika mukanda wa Lindi, maji yakawa ni mengi zaidi na kusababisha barabara ya eneo la Somanga Mtama kusombwa na maji. Ukiwa unaelekea Lindi kama kilomita 10 hivi, kuna maeneo panaitwa Mikerengende, pia tuta limesombwa na maji. Mpaka sasa jitihada zimeanza kufanyika. Tunaomba wananchi na madereva wawe na subira, wasizibe barabara bali wafuate taratibu za kuendesha kwenye barabara ili kupata njia ya kupitisha vifaa vya kufanyia kazi. Kwa eneo ambalo limeathirika bado maji ni mengi na ni zaidi ya mita 80 Somanga na Mikerengende mita ni 60. Hatuwezi kupata magari kutoka Lindi, tunapahudumia kutoka mkoa wa Pwani. Kuna maeneo mengine maji yapo juu ya barabara, mfano Matandu, hatuwezi kusema lini kazi ukarabati utaanza kukamilika. Tunaangalia wapi pameathirika zaidi. Kikubwa tusubiri kauli ya wizara ni nini ambacho kitafanyika. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele kutoka hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.